Naam, ni Jumanne iliyonawiri, Jumanne kubwa kabisa kuliko. Tumeingia maeneo fulani ya Tandika hapa kumfuata shabiki nguli kabisa wa Young Africa, shabiki kindakindaki anaitwa Ali Yanga ambaye alitrendi mitandaoni kwa maneno yake tofauti tofauti, ambaye anasafiri sana na timu ya Young Africa, watoto wa Jangwani. Ali Yanga, inakuwaje mzee?
Fresh.
Nasikia siku mbili hizi hamna raha kabisa kutokana na timu yenu kupoteza mchezo na wenzenu wana Simba, watoto Msimbazi, jana kushinda goli tatu. Jana wamemtoboa mtu goli tatu. Mnaona kabisa dalili yenu sio nzuri kukutana nao katika mchezo ambao unaofuata wa tarehe 8. Hiyo ikoje kwenu?
Ya, kuna namna ambavyo ya utofauti jinsi ambavyo hizi timu sasa hivi zilivyojiweka. Sisi tumeenda kwenye pre-season ambayo tunahitaji kufanya pre-season kidogo yenye ushindani, tofauti na wao wanacheza tunawauza mabaya, wanashinda goli tatu, wakifungwa sita wasemi. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Sisi tu ya wale sio mabaya.
Wauza mabaya.
Pigi dada ya saba kwa rafiki yangu anacheza nao unacheza vipindi vitatu, unafunga goli tatu, unakuja unatamba kweli. Sisi tumecheza na Augsburg mzee. Timu ambayo inajulikana duniani. Unaelewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Tumecheza na timu ambayo inajitambua, inacheza ligi kubwa, ligi ambayo inafuatiliwa dunia mzima. Unaelewa? Kwa hiyo kama wamecheza na watu ambao tu wanauza mabaya, rafiki yangu, msitufananishe na sisi. Sisi tumeenda kule kwa mashindano muhimu. Unaelewa?
Kwa hiyo bora nyie.
Tumeenda kupata confidence, yani tunataka timu ambayo timu yetu kuangalia, je, ushindani wa msimu uliopita na huu utakuwaje? Kwa hiyo tumeenda kujiweka sawa. Alafu huwezi kuzungumza, huwezi ukatufananisha sisi na Simba kwa sababu gani? Simba katika msimu ambao mimi hajanipa challenge ni msimu huu. Bora hata ungemzungumzia Azam kidogo. Azam amenipa challenge, ukiangalia kwenye ligi nimemfunga mechi moja, amenifunga mechi moja, tukaenda mpaka ile kucheza ile CRDB ile Federation, tumecheza finali. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo mimi msimu uliopita haijanipa pressure yoyote. Kwa hiyo siwezi kuhofia hata msimu huu timu ambayo mimi kidogo naiwaza ni Azam. Kwa sababu gani? Ni amebakisha wachezaji ambao wapo walikuwa wamenipa challenge msimu uliopita, tofauti na timu ambayo nimesajili wachezaji 11 mpaka sasa hivi wachezaji ambao wamefiti watatu. Umeona hata yule kocha wao alivyoomba ripoti ya msimu uliopita amekuta kwamba Onana kidogo ndo alikuwa na perform na wao walikuwa na tiba kumwacha. Kocha akasema mtaka kumwacha mchezaji, mbona ameperform vizuri na mnang'ang'ania mchezaji ambaye ana goli moja msimu mzima, kwa nini? Acha mleteni Onana, mnaona Onana ne ndio kauli kwenye kikosi. Kwa hiyo hawajanipa challenge yote, mimi siwezi kuandapia kwa chochote.
Mara ya mwisho naongea na wewe Ali Yanga, uliniambia kuwa Simba Sport Club kwa msimu huu atachukua nafasi ya tano, si ya tatu tena kama ilivyochukua na msimu uliopita, au sio ya pili wala sio ya kwanza. Sasa kwa mchezo wa jana ambao umeona kabisa Simba imeshinda goli tatu, imeshinda goli tatu. Unaona nafasi ya tano iko pale pale au imeshuka kidogo kwa nafasi ya nne au ya tatu?
Ya sita msimu huu. Yaani hawana timu kabisa ndugu yangu.
Si ya tano tena.
Yaani wanafika nafasi ya sita hadi. Ukweli ni huu, unajua ukishakuwa na wachezaji ambao wametoka mataifa tofauti tofauti zaidi ya tano sita, alafu wanakuja kukutana na mwalimu ambaye ana falsafa zake na wachezaji ambao wametoka huko wana mifumo ya kwao. Yaani huwezi kuleta challenge kwa msimu mmoja. Umeona kitu anachokijaribu kukitaka kufananisha sasa hivi kwamba ni ile kwamba Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo lazima ukompare na timu ambazo zinahitaji kujifunza kutoka kwa Yanga. Ushanielewa? Yaani huwezi kuchukua wachezaji zaidi ya saba nane alafu ukategemea kwamba waje kutoa challenge kwa timu ambayo tayari imeacha key player wake zaidi ya 11. Yaani kikosi ambacho wewe kimekupiga nje ndani bado kiko vile vile, alafu tena uje kuleta yani kuja kukompea na timu hiyo ni ngumu sana. Yaani ukweli ni huo, ni ngumu sana. Hata kama itakuja kutokea kwamba tarehe 8 Simba wamepata matokeo mazuri kwa upande wao, lakini haiwezi kuwa ndo kipimo kizuri cha ligi kuu. Ushanielewa? Kama tulivyoona msimu uliopita walikuwa wameibuka kuchukua kombe lile la nini la ngao ya hisani, lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea kwenye ligi mwenyewe umeona ya tumeleta challenge kubwa sana, tumewapiga nje ndani, na sasa hivi si target yetu. Ukiangalia hata namna kikosi chetu na jinsi kilivyosajiliwa, walivyofanya marekebisho, sio tena kushindana tena ligi kuu. Ligi kuu mimi nishatoka huko tayari, ndugu yangu, nishatoka kabisa huko. Kama nimeweza kuchukua msimu wa pili kuchukua kombe bila kufungwa, mimi nishatoka huko sasa hivi. Kwa hiyo mimi challenge yangu sasa hivi naenda kuangalia huko. Hata ukiangalia pre-season yangu, pre-season ambayo ya kueleweka mzee, yani inaeleweka, dunia mzima wanafuatilia. Kucheza na Augsburg sio kitu kidogo. Hawa wamecheza na wauza mabaya ndugu yangu, wanashika nafasi ya chini ya mwisho kabisa, ligi daraja la tatu. Unakuja kufananisha na Augsburg kweli? Na kesho pia tuna mchezo mwingine mzuri, tunacheza na Galaxy. Bado kuna mechi kubwa inakuja, tunakuja kucheza na Kaizer Chiefs. Hizi timu kubwa. Kwa hiyo sisi tumeenda pre-season ambayo tunatafuta challenge na kujenga kikosi chetu, kuendelea kuboresha kikosi mzee. Sisi hatujavunja kikosi.
Mmefungwa 2-1 na kesho mna mchezo na Galaxy pia.
Mchezo wa kesho mnauonaje kwa upande wenu? Tumeona mmejitahidi kwa maana 2-1, Baleke chupu chupu pale, tumeona Prince Dube naye akifanya majambo yake. Mchezo wa kesho unaonaje?
Ya, mchezo utakuwa mzuri sana, utaleta ushindani kwa sababu hata hizi timu ambazo tunakutana nazo zenyewe pia zinataka kufanya vizuri ili kujihakikishia msimu unaokuja wawe vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo game itakuwa mzuri na ninakuhakikishia game ya kesho tutashinda kwa sababu mechi inayofuata ya tarehe 28 ni mechi ngumu sana, mechi ambayo ndio inaamua nani apewe kombe. Sisi tumeenda kupambania kombe mzee. Hatujaenda pre-season sisi kuzurura. Sisi tumeenda kucheza mechi za ushindani. Sisi hatujaenda kuzurura. Tunacheza mechi ambazo zina umuhimu kwetu kuhakikisha msimu unaokuja tunafanya vizuri. Sisi hatujaenda kuzurura,
Na bado sijajua Toyota Cup mpaka sasa hivi sijajua wameona nini kwa Young Africa na kwa nini sio labda timu mbili au timu tatu za hapa Tanzania. Wewe unahisi wameona kitu gani labda? Kwa nini wamechukua Young Africa waende wakashiriki?
Ya ukubwa wetu na namna ambavyo tumeshiriki michuano ya kimataifa msimu huu, tumefanya vizuri sana msimu huu kwa sababu kitendo cha kuingia naye nani yule Mamelodi mpaka hatua ya penati, na ukiangalia msimu uliopita pia tumecheza mpaka fainali ya CAF Confederation. Ya ni hatua mzuri sana, hata wao wenyewe pia wameona kabisa kwamba watajaribu kuleta challenge nyingine. Kama nilivyokuambia mwanzo, msimu huu uliopita kwa upande wa Simba hawakuwa vizuri, huo ni ukweli, hawakuwa vizuri kwa timu kubwa kama Simba kushika nafasi ya tatu. Ukiangalia misimu iliyopita alikuwa anacheza robo mara mbili mara tatu mfululizo, alafu anakuja kudondokea nafasi ya tatu. Kwa upande wake yeye sio mzuri, japo kwamba ndio hivyo, tunakutana kishabiki, tunazomeana, tunabishana, ushaelewa, lakini ni sio vizuri kushika nafasi ya tatu kwa timu kubwa kama Simba, afu unamwacha Azam ile pale anakuja kupepea nafasi ya pili. Sasa hivi yuko level moja na Coast, wanagombania mchezaji wa ligi daraja ya saba huko, wako level moja. Kwa hiyo msimu huu naona kabisa wanaenda kufanya vibaya zaidi kutokana na usajili waliofanya.
Tumeona Young Africa, wewe kama msemaji wa washabiki au shabiki mkubwa, shabiki nguli wa Young Africa, shabiki maarufu, tunataka uzungumze hili. Tumeona jana tulikuwa na Haji Sunday Manara pale Posta akiwa anaelezea back to back yake kwa sasa hivi. Unaona tayari kifungo kimeisha cha miaka 2, sasa hivi anaingia mjini kama kawaida kufanya jambo lake kubwa. Wanasema watoto wa mjini wanasema mwenye maiki zake amerudi, na nyinyi mlikuwa mshazoea zile pilika pilika za Ali Kamwe wa jina wako. Hilo unaona halitatibua chochote kwa kuelekea kwenye furaha au kuelekea kwenye amsha amsha za Young Africa.
Ya, kwa upande wangu mimi naona hamna kitu ambacho kitakachoharibika kwa sababu kila mtu atachezea pati yake yani, na kila mtu na nafasi yake, kila mtu na uwezo wake. Yani sisi kama mashabiki tunabaki tu kwamba kuwapokea wale watu ambao wanachaguliwa na viongozi kutusapoti sisi, na sisi tuendelee kuwasapoti uongozi, maisha yaendelee, kwa sababu kila mmoja na kwenye kuingia kuja kwenye huku Yanga, kila mmoja na kitu ambacho amekifuata. Sisi kama mashabiki tumefuata furaha, ushanielewa? Kwa hiyo sisi tupo tayari kuwasupport, kumsupport yoyote ambaye atakayechaguliwa na kiongozi ili kutuongoza sisi mashabiki. Mashabiki sisi kazi yetu ni moja tu, kusupport timu kuhakikisha inapata matokeo matatu muhimu hivyo.
Mechi ya kwanza kabisa tangu wachezaji wenu wa Young Africa wasajiliwe ilikuwa ni mechi ambayo iliyopita mliocheza na South Africa pale South Africa kwenye Toyota Cup pale, na mmewaonaje, mmewapimaje kwa vipimo vyenu nyinyi? Kweli ni wale ambao mlikuwa mnawahitaji, kwa maana sio majina tu, hata uchezaji wao, falsafa yenu, kombe bado lipo, kombe bado tunalo mkononi la NBC, au unaona kabisa labda kuna chochote, kuna ubabaifu wowote, au kuna wachezaji fulani ambao unaona hawa hawatatufikisha kwenye nafasi yetu ambayo tunahitaji?
Hapana, mi kwa upande wangu kwenye kikosi changu wameboresha. Unajua kuna kusajili kuokota okota wachezaji zaidi ya 10 20 na kuboresha. Sisi tumeboresha mzee, sisi hatujaokota okota. Maana kuokota mchezaji unapiga simu tu, oya shuka, ameshuka. Sisi hatujafanya hivyo. Sisi tumeboresha. Tumeangalia pale namna ambapo kwamba mwalimu anahitaji kwamba labda mashambulizi tufanye hivi kwa wakati huu, kutokana na siku zote lazima uone kikosi kipana ambacho kwamba ukiangalia sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga kila namba ina wachezaji kuanzia wawili watatu, wawili watatu. Hii ni nzuri sana na itamrahisishia mwalimu kwa sababu kuna michuano mingi sana, unaelewa, na kila mchezaji na uhakika atapata nafasi. Kwa hiyo wachezaji ambao wameletwa, nina uhakika kwamba watafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo vile tunafikiria, na sio kwamba tumesajili majina. Sisi tumesajili wachezaji kulingana na performance yao kwenye dakika 90 na namna ambavyo wao wanatoa maamuzi wakiwa wanapambania timu. Kwa hiyo tumemchukua Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye kwamba Tanzania hii hakuna timu ambayo ilikuwa haihitaji huduma ya Clatous Chota Chama, na sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka pia hakuna timu ambayo haihitaji huduma ya Chama. Yaani huo ni ukweli. Unaelewa? Kwa hiyo tumemchukua Chama kutokana na performance yake ndani ya dakika 90 na uwezo wake. Kama mchezaji ndugu yangu anafinya mpaka kwenye sita. Wewe kama wewe ndo na timu utamwacha wewe Clatous Chota Chama? Una Baleke, Triple C.
Triple C.
Yaani Triple C herufi kubwa, sio Triple C ya kitoto ile ya chekechea. Triple C.
Mwamba Lusaka yule mtu hatari, mimi nakwambia. Anafinya mpaka kwenye box, anatoa, anaangalia Baleke yuko wapi, moto. Ushanielewa? Kwa hiyo tumechukua wachezaji ambao kwamba wana maamuzi pale timu ambapo inahitaji kupata pointi tatu. Ushanielewa? Kwa hiyo naona kabisa ligi kuu hii hapa mechi tano tu tunajihakikishia mikononi, tunaenda kufocus na klabu bingwa. Mzee, kitaumana sana klabu bingwa. Hii sio kitoto.
Itakuwa hatari.
Hii itakuja kuwa hatari.
Kwa
Yaani hiyo inaenda kutukamatia huko kwenye nafasi za juu. Kama sio finali basi nusu finali. Na kuhakikishia ligi ya kwetu sina mpinzani, sina mpinzani.
ligi ya kwenu. Sawa, hatujawahi kuzungumza chochote na wewe hujawahi kuzungumza chochote, sijawahi kukusikia. Labda inawezekana mimi tu wenzangu wamesikia kuhusiana na msimamo wako wewe na baadhi ya mashabiki kuhusiana na hii taharuki inayoendelea sasa hivi. Mzee Magoma akazungumzia hichi, mashabiki wanazungumza hichi. Mzee Magoma anasema mashabiki hao ni mashabiki mlipuko, kwa maana wamelipuka tu juzi juzi, lakini watu wanajua Yanga, wanajua kitu gani ambacho yeye Mzee Magoma anachokidai pale Yanga. Wewe hicho unakizungumziaje labda?
Ya, huwezi kuzungumzia kwamba eti mashabiki wamelipuka juzi juzi. Kwa sababu gani? Hivi vilabu vipo miaka na miaka, alafu kila siku mashabiki wanazidi kuongezeka, wanapanua wigo wa kufuatiliwa hivyo. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba eti mashabiki wameibuka juzi juzi, itakuwa sio kauli ya mpira. Ushanielewa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unaweza kukuta kwamba kuna mtoto jana amezaliwa tayari kashakuwa mshabiki wa Yanga. Yaani ndio jinsi ilivyo mashabiki. Kwa hiyo ukongwe wake usihukumu kwamba eti washabiki wa sasa hivi wana mlipuko. Hapana. Mimi kama mimi kwa upande wangu ni shabiki na mwanachama pia na mpenzi wa Yanga. Mimi na focus na uongozi umetamka nini, umeona? Kwa sababu mimi sio kama Magoma. Magoma labda amekuja kwenye Yanga Afrika kuja kutafuta nafasi fulani alivyokosa, mwisho wa siku anaanza kuongea vitu kama hivyo. Mimi nimekuja kwenye Yanga sijajua mimi ndugu yangu sheria sijui.
Lakini kisheria amepata nafasi.
Mimi sijui sheria, nitakudanganya.
Ndio sawa.
Kwa hiyo mimi na focus tu na dakika 90 tupate matokeo, nipate furaha. Mimi Yanga nimefuata furaha. Ya, mimi nimefuata furaha na nihakikishe tu kwamba timu yangu inapata pointi 3 au kwenye mashindano nitakayoshindana tunakuwa mabingwa hivyo. Kwenye hizo issue sijui za sheria, sijui nani kapanda kashuka, sijui kaenda mahakamani, hizo yeye anajua nini anachokihangaikia. Ila mimi kama mimi shabiki wa Yanga, mimi na focus na timu yangu ipate matokeo matatu, nipambane timu yangu kadri niwezavyo hivyo yani.
Rais wa Yanga Ali, zungumza Ali, usiwe na kitete, zungumza.
Unajua hii kitu iko nje sana, yani kwa sisi ambao hatujui sheria ndo unakuta kila mtu anaweza kaongea la kwake, ushanielewa? Na ndio maana nimesema kwamba sisi tu focus na timu yetu tupate matokeo, tuangalie mambo mengine. Kuna wazee walishaongea kwamba huyu sio mwanachama halali wa Yanga, na hata ukisikiliza baina ya mahojiano ambayo walikuwa wanafanya media tofauti tofauti, alishasema kwamba yeye sio mwanachama wa Yanga na hata kadi hana. Lakini katiba ya Yanga sasa hivi inakuambia kwamba yani wewe utoe dukuduku lako, ushanielewa?
Ndio.
Yaani utoe dukuduku lako uzunguke na mahayo makablasha, sio makaratasi, uende mahakamani urudi huku, lazima wewe mwanachama wa Yanga. Yaani Yanga hawezi kukusikiliza kama wewe sio mwanachama. Kwa hiyo lazima wewe mwanachama halali wa Yanga, hakikisha kadi yako umeilipia, ndio kidogo unaweza ukatoa hoja, watu wakaipokea hoja yako, ushanielewa? Hoja ya Magoma yeye
Ali zungumza.
Magoma hana hoja kusema ukweli, hana hoja. Kwa sababu gani? Hata ukisikiliza yani hoja hana.
Umemsikiza vizuri lakini dokumenti zote zilizojaa kwenye Shangazi Kaja.
Yani ana, mimi nimemsikiliza vizuri kwa sababu kama kweli alikuwa na hoja, ulikuwa sio muda wa kuwahukumu viongozi.
Ndio.
Sio kwamba umeona kiongozi fulani yule ana shabiki wa timu fulani, kiongozi fulani yule shabiki wa timu fulani, ila
Na amemwambia Kamwe pamoja na Manara wamuombe msamaha.
haiwezi. Wewe unamjua Kamwe, yani Kamwe mfuatilie kwenda kumwomba msamaha. Wewe mtu hata kadi hana.
Kamkosea.
Kadi hana sasa, sio mwanachama yule, ni yani yule ni mpenzi tu kwamba ana mapenzi ya kushabikia Yanga. Sawa, hawa ndio wazee ambao sio nakuja kututibulia. Kwa sababu gani? Ukifuatilia rekodi yake toka mwaka 90 alishawahi kufanya hivi vitu, alafu mwisho wa siku timu ikisha kuja kuingia mgogoro na wawekezaji hao wanakaa pembeni, ushanielewa? Ndio maana mimi nimekwambiaje, sisi tumeifuata furaha Yanga, hatujakuja kufuata kwamba eti sisi Yanga itulipe hela, ushanielewa? Sisi tumefuata furaha, lakini hawa wazee wakishaona tena wametindikanya mambo, imeingiliana hivi, imetoka hivi, wanakaa pembeni, ushanielewa?
Kwa Mzee Magoma na Alianga ni bora Alianga mwenye kadi kuliko Mzee Magoma.
Ya, mimi nakwambia bora mimi nina kadi afu sidaiwi kuliko Magoma hana kadi. Sasa utazungumzia mtu ambaye hana kadi. Huo sio kwangu mimi tu peke yangu. Yeyote mwanachama halali wa Yanga ambaye ana kadi ni bora na ana thamani kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga kuliko yule huyo mzee Magoma ambaye hana kadi, anahangaika tu kutaka kuchonganisha uongozi 1 2 3 sisi nini. Sisi tunamweka pembeni, tuna focus sasa hivi na pre-season yetu, tuangalie msimu huu tunaingia vipi kwenye ligi kuu kuja kuwabamiza wale ndugu zetu goli 10, kwa sababu mkakati wa goli 10 upo, na hii ilikuwa tu kutaka kuwatoa mchezoni.
Mkakati wa goli 10.
Mimi nakwambia, mimi naongea leo, huu mkakati upo, unaelewa?
Goli 10.
Mkakati wa goli 10 upo. Mimi nakuibia siri, mkakati wa kuwafunga Kuna timu tutaifunga goli 10. Huu mkakati upo. Kwa hiyo yule mzee kuna timu tutaifunga goli 10.
Ah, kumbe kuna timu, sio majirani zenu, ila kuna timu.
Yule mzee huu mkakati alivyoona kwamba ndugu zetu wale tayari ushawaelemea, ndo akamtuma.
Sawa. Ndio. No.
Yule akatumwa.
Yule katumwa. Tuishie hapo hapo. Tuweke nukta Ally Yanga kwenye yule katumwa. Ally Yanga anasema yule katumwa, anajua mwenyewe nani ambaye aliyetumwa. Watazamaji wetu watakuwa wanajua zaidi kutokana na vitu ambavyo vingi tulivyovizungumza hapa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Nyavuni TV. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Oswald. Nilikuwa na Ally Yanga, katiririka sana. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment pia. Asante.